Hujambo mpenzi mtazamaji, ni furaha yangu kukuona unaendelea kutegea runinga ya K24 ikiwa ni makala ya mwanamke na uongozi. Na hii leo basi mpenzi mtazamaji, nimemtembelea Daktari Juliet Kimemia ambaye aliwahi kuwania nafasi ya ugavana katika kaunti ya Kiambu. Je, safari yake imekuwa vipi? Basi mpenzi mtazamaji, twende kazi tupate tu kumjua kiundani zaidi Daktari Juliet Kimemia ni nani. Ai, mambo.
Hai! Poa Miriam, karibu.
Asante sana.
Pole kwa safari ya kutoka Nairobi kuelekea Kiambu.
Oh, huku ni Kiambu.
Ni Kiambu.
Oh, eh. Nashukuru sana kwa kunialika hapa nyumbani kwako.
Asante sana. Hata mimi nimefurahi sana kukuona.
Ehe. Mhm.
Karibu sana Mariamu.
Mhm.
Hapa ndipo nyumbani.
Mhm.
Hapa tunaishi na mume wangu na watoto wetu. So hii ndio familia. Ile macho ine ndiye mzee Kimemia. Huo tu unaniita Mrs.
Nakuita Kimemia.
Dr. Kimemia, lakini hujui kama huyo ni bwana ama ni baba.
Sijajua nina. Eh.
Ni bwana wa mbuzi.
Ehe. Ehe.
Kuoleka miaka 30 iliyopita.
30.
I've been married 30 years.
Utatupatia siri ya kuolewa.
So nashukuru Mwenyezi Mungu.
Haya. Naam, mpenzi mtazamaji, tumeshatua katika nyumba ya Daktari Juliet Kimemia. Juliet Kimemia ana sifa tatu. Kuna sifa ya kwanza, yeye ni mkakamavu. Ya pili, yeye ni mjasiriamali. Na ya tatu, yeye ni mcheshi. Atatuambia ni kwa nini mambo kama haya ambayo amekuwa watu wengi ambao wanamjua wanamtaja kwayo. Watu ambao hawakujui. Ukianza kujitambulisha, unajitambulisha vipi?
Umetambua mambo ni matatu. Nafikiri hiyo ndio mwelekeo.
Mambo ni ma?
Mambo ni matatu. Vile tu umetaja. Sasa mimi vile nilizaliwa in the 60s, wazazi wangu waliniita Gathoni. Mimi nimezaliwa Nakuru County kule Njoro. Nikamaliza primary school.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa inaitwa Ndoswa Primary School kule Njoro constituency. Na nilimaliza primary school 1981. Nikapita vizuri sana, nikapata 30 out of 36 na nikaitwa katika shule ya wasichana ya Kapsabet. Nilikuwa kule Nandi County. Nikapita vizuri sana, nikapata division 2, nikaitwa form 5 and 6 katika shule ya Kipsigis Girls huko Kericho. Nikapita vizuri sana, nikaitwa Moi University, nikagraduate 1992. Nikapata kazi katika kampuni ya kuuza bima, ilikuwa inaitwa Stallion Insurance Company. So hapo ndipo nilipata my first earning. Fast forward, nikafanya kazi for about 10 years. Niliolewa 1995. So nikiwa huko Blue Shield, nilikuwa nimepanda cheo mzuri sana, nilikuwa assistant branch manager. So uongozi nilianza hapo. So nikaona nimepata experience ya kutosha, nimepata wateja wa kutosha, kachukua risk ingine, kasema acha nijiandike. Nikakuwa self-employed, kaanza kampuni yangu sasa ya bima. 2004 nikadecide wacha nirudi kwa darasa. Nikaenda Jomo Kenyatta University, nika enroll kufanya masters. Immediately after masters nikaanza kufunza, nika enroll for PhD.
Naam, uliingia vipi katika siasa?
Siku ile nilipewa shahada ya PhD, nilikuwa nimechoka kufunza na nilikuwa nimeteswa sana na lecturers. So the day I was awarded, nikadecide sitafunza, sitakuwa academia, nitaingia siasa kwa sababu nataka kufanya kazi na serikali. Nikajiunga na hii conversation ya katiba ya 2010 working group.
Naam, wewe ulikuwa mmoja wa kule Bomas.
Nilienda Bomas, nilienda Naivasha, Na pia vile katiba mpya iliweza kupita, nilikuwa katika ofisi ya Attorney General kutafuta advisory ya the 2/3 gender rule. So nilikuwa serious advocate ya hiyo kiti ya women rep na not more than 2/3 gender rule. Sasa vile serikali mpya iliingia, tukaenda courtesy call kwa Anne Waiguru, alikuwa waziri in charge of gender. Na anauliza sasa hii 2/3 gender rule, how are we going to realize it? Tukasema lazima wanawake wajitolee. Na sasa akatuuliza, msipojitolea ni nani atajitolea? So hiyo challenge na conviction pia ikaanza hapo. Nikaanza sasa in my mind kujikakamua kama kiongozi.
Kama kiongozi.
Nikachagua chama ya KANU na nikachagua kiti yenye itakuwa competitive. Sasa nikachagua kiti ya senator.
Naam, nakumbuka wakati huo.
Unanikumbuka? Nikaingia ground hii ya Kiambu. Sikuwa ninajulikana hata kidogo. Sasa nilikuwa nashindana na hao wanaume wawili, the current senator and the current governor. Tulikuwa kwa kiwanja pamoja.
Ukafika debeni.
Tukafika debeni, tukashikana na Jubilee, na Jubilee ikachukua kiti. Mimi sikuweza kupata kura mingi kwa sababu unajua naturally chama wave ndio hubeba the day, but niliweza ku raise profile yangu vizuri sana, na hapo nikaweza kunegotiate. Nikaambia sasa wakina baba yao na Nyoro sasa wamechukua kiti, msinisahau kwa sababu nilichangia katika victory yenu. Wakanipa kazi kama waziri. Sasa nimekuwa waziri katika serikali ya kaunti, nimekuwa waziri wa barabara, nimekuwa waziri wa trade. Unfortunately sasa after miaka 2.5 hivi fujo imeingia Kiambu. Nyoro ameimpeach Waititu, amechukua uongozi kimabavu, very unnecessary. Akakuja akatufukuza sisi mawaziri 6, akatubrand watu wa Waititu. But ukweli wa mambo, mimi kazi walinipatia wakiwa wawili. Sasa Nyoro anatuweka pressure tufanye Waititu enemy, na niye ametupatia kazi. It's not possible. Sasa akatufukuza, tukapata hata energy ya kwenda kusimama. Na mimi nikasema nitakabiliana na huyu Nyoro mwenye ametufukuza. Kwa sababu sasa nilienda bado na chama yangu ya KANU. Najua KANU na Jubilee tulikuwa Azimio. Sasa tulikuwa mimi na yeye ndio waaniaji wa mlengo wa Azimio. Hiyo ndio ilikuwa the best thing that happened to my life. Kwa sababu sasa huyu mdosi mwenye alikuwa anafikiri amenimaliza, sasa tulikuwa equal. Nyoro alishindwa. Sasa saa hii ni mimi official shadow governor wa Kiambu.
Je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kiini cha mzozo ambao unashuhudiwa hivi sasa kati ya gavana Wamatangi na wawakilishi wadi katika kaunti ya Kiambu?
Chama ya UDA iko na shida kwa sababu members wa chama are not true to the cause or ideology ya chama. Kuna ubinafsi mwingi sana, ubinafsi, ubinafsi kila wakati na kila siku. Uwaniaji wa kiti ya ugavana tulikuwa 8. Azimio tulikuwa wawili, au wengine wote walikuwa mlengo wa Kenya Kwanza. Wote sasa wakagang up against Wamatangi. So it is political. Ni kama tu ile kesi ilikuwa Meru. So hiyo ndio shida namba 1. Kuna wivu na kuna political rivalry kwa sababu wengi hawaamini ati Wamatangi aliibuka mshindi. Ya pili ni sasa kumekuwa na governors 4 katika county. So kila governor ako na roots katika wafanyikazi.
And wakati wa campaign walikuwa wana support mwenye aliwaandika, ndio hoping atafanya nini, either atarudi ama ataendelea. So internally pia wafanyikazi are divided along royalties to the governor. So maisha ya Wamatangi ni ngumu sana, hata namhurumia sana. Tena sasa kuna shida ya pending bills. Kiambu is sick.
Je, unadhani wanasiasa wa kaunti ya Kiambu wamewafeli wakazi wa kaunti hiyo kutokana na mtafaruku ambao unashuhudiwa hivi sasa kati ya gavana Wamatangi na wawakilishi wadi?
Mwaka mmoja ushapita, na kwa sababu ya huu vuta ni vute, vuta ni vute, hata gavana Wamatangi hajaweza kukamilisha kuunda serikali yake, kwa sababu vile aliingia akasema apatie nafasi mawaziri ambao walikuwa kule miezi 3 ndio aweze kuelewa kazi, waweze kuelewana, afanye assessment wenye anaweza retain, kwa sababu vile nimekuambia mesi yenye iko Kiambu ni kubwa sana. Sasa vile alifikia wakati wa kuajiri mawaziri, vile aliwapatia wawakilishi wadi majina, wakakataa nusu. MCAs wametuangusha. Hata kuna wakati nilikuwa nasema nitaandika muswada niandikie president adissolve hii kaunti ya Kiambu, vile Kivutha Kibwana aliandikia Uhuru Kenyatta afanye kudissolve Makueni, kwa sababu wawakilishi wadi wanataka kuhongwa. Sasa nafikiri gavana akatii, wakakusanyika haraka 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 wakapitisha wale watano. Sasa swali ni nini libadilika? Mbona waliwakataa kwanza na mbona wamewapitisha? Kwa sababu sasa hao wenye sasa walipitishwa haraka haraka haraka, hata kuapishwa waliapishwa usiku, hata si kihalali, ni kama kusneak. So serikali iko shaky, na nafikiri hiyo sasa hiyo experience pia ilimuumiza sana gavana. Sasa hajawahi hata appoint chief officers. So mimi ningependa wawakilishi wadi na watu wa nje, members of parliament ambao wanachochea waache, kwa sababu hawajisaidii, hawatusaidii, wanaaibisha kaunti.
Juliet, umekuwa katika nafasi ya uongozi kwa muda sasa. Je, umewezaje kusawazisha maisha yako ya familia na maisha ya uongozi?
Waaniaji wanawake, shida ni mingi mingi mingi. Namba moja, pesa. Hakuna mtu mwenye hupata hii kiti kama hajatumia 200 million kwenda juu. Sasa mimi nitatoa wapi jamani mimi? So hiyo ndio discouragement ya kwanza, eti siasa na kufaulu lazima kutumia pesa. Lakini hiyo haitufanyi tusisimame.
Je, ni miradi ipi ambayo umewafanyia wakazi wa kaunti ya Kiambu na vile vile wanawake kiujumla?
Nilifanya miradi both technical na physical, kama nikiwa waziri wa barabara. Hata nilipatiwa mpaka cheti kama waziri most supportive wa relationship between the regulator na watu wa matatu. Tumeweka a lot of lights in the entire county. I was in charge of putting the street lights. Nikiwa waziri wa cooperatives, kaweza kuweka programs za cooperatives zote za Kiambu.
Je, unadhani wanawake katika kaunti ya Kiambu wamewezesha kikamilifu?
Hapana, culture inachangia sana na siasa. Kiambu kuna siasa kali sana kama ya Karasinga. Sahii tuko na 6 elected. The first time tulikuwa na 2 MPs, ya pili tukakuwa na MP mmoja, sasa tuko na MPs wawili. So the space inakuwa ngumu kwa wamama ku retain viti zao na hata kuchaguliwa. But kuna progress yenye iko slow. If sisi wamama tunaweza shikana, in the next elections tutakuwa wengi.
Ukianza safari yako ya kufanya kampeni, utakuwa unawania nafasi gani ya uongozi?
Nataka kuendelea bado na gavana. Naona sasa nilipata ile tatizo, sikuweza kufika kwa debe, na ningependa sana kukua kwa ballot paper. Sasa Mariamu, nimechoka kuketi na tunaweza enda nje. Nilikuwa napika githeri. Hapa ndio jikoni kwangu, na hapa pana njahi, hapa pana ndengu. Hii ni kamande, hii ni mbaazi, hii nayo ni yellow beans. Sasa hapa nina pack za kuweka kwa fridge.
Daktari Juliet Kimemia, what are your hobbies?
Nimependa sana kuwatch soap opera ya Kikuyu. Then I like singing. So I sing in the choir. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. Oya, tupige vigelegele. Yes.
Neno moja kwa wakazi wa kaunti ya Kiambu tukimaliza.
Wakazi wa kaunti ya Kiambu, mimi kama Juliet bado ninajua siku moja nitakuwa gavana wenu.
So dakta, mpenzi mtazamaji, natumai umepata mawili matatu kutoka kwake Daktari Juliet Kimemia ambaye ametusimulia safari yake katika uongozi na ni changamoto zipi ambazo amekumbana nazo na jinsi alivyoweza kujikwamua kutokana na masaibu ambayo amepitia katika uongozi. Ukiniita Mariam Mjahid nitaridhika. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
My name is Hilda Maureen Atieno Otieno. I've known Dr. Juliet Kimemia for a long time. Juliet is a kind person. What I've admired about her, her personality, she's very brave, very courageous. So her leadership has been theirs. I think she's born a leader. I wish her the best.
My name is Daniel Mwangi Kimemia. I am the second born son to Dr. Juliet Gathoni Kimemia. I am proud of my mother. In the coming election, she is planning to vie for the governor seat of Kiambu. I support her fully and I believe she is the right candidate for the post.